Tatu kuhusiana na mashindano haya ya leo. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuna kila sababu kumshukuru Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu na Mungu wetu kwa kutujalia kumaliza salama salmin mashindano ya 22 ambapo yamemalizika hivi punde takriban majira ya saa 7 kasoro dakika 5, ikiwa ni tarehe 17 siku ya Jumapili ndani ya uwanja huu wa Mkapa, ambapo leo nchi 22 zimeweza kushindana, na mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tumesikia bingwa wa leo. Bingwa wa leo hakutarajiwa. Wengi walidhani Misri atashinda kwa sababu Misri ni mara ya kwanza ameshiriki mwaka huu, na Wamisri ni mabingwa sana, mafundi katika mambo hayo, lakini Congo Brazzaville leo ameibuka kuwa mshindi wa kwanza na hatimaye amechukua kitita cha shilingi milioni 20 za Kitanzania. Ni mashindano ya 22. Ni waahidi Waislamu na Watanzania, insha Allah mwakani panapo uhai na uzima, mashindano ya 23 ndani ya mwaka 2023 yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shekhe, tunaona Tanzania bado tuko hoi kabisa, hata kwenye wale saba bado tunahemea mipira.
Naam, Watanzania hatukuweza kuingia ndani ya Watanzania hatukuweza kuingia ndani ya tano bora. Huenda baadhi yetu tukachukulia kuwa hii ni kama vile mtazamo fulani, lakini mimi kama mwenyekiti nasema ya kuwa hii ni ishara tosha ya kuwa mashindano haya yanayoandaliwa na Watanzania hayana kupendelea. Sisi tunaheshimu sana kitabu cha Qur'ani, hatutaki kabisa kuchakachua wala kupanga matokeo. Anayeshinda ndiye huyo huyo. Mwaka jana kumbukeni ya kuwa tulitoa nyumba yenye thamani takriban ya shilingi milioni 40 iliyopo pale Temeke, tena mtaani kabisa. Lakini tukasema nyumba hiyo tutampa Mtanzania endapo atakuwa mshindi wa kwanza, na hakushinda na nyumba imebaki. Wako waliodhani ya kuwa kwa kuwa tumetangaza nyumba huenda tukatengeneza mipango, lakini naomba niwathibitishie ya kuwa majaji wetu na sisi kama Al-Hikma Foundation hatupangi matokeo. Matokeo ni kutokana na jitihada za mtu na kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni challenge kwa Watanzania, vijana wetu, madrasa mbalimbali, walimu mbalimbali, mikoani kote, tujipange. Ni mwaka wa pili kombe au tuseme ushindi unakwenda nchi za kigeni. Lakini naomba mfahamu tu ya kuwa hii ni kwa sababu ya uadilifu wa majaji wetu.